Mwandawiro. Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, tamasha hii ni tamaduni zetu sisi wanamaji wa Kenya, ambapo Amiri Jeshi Mkuu anapata fursa ya kukagua manuari na baadhi ya vyombo ambavyo vinalinda nchi yetu baharini. Mheshimiwa Rais, mashua zinazopita mbele yako zina uwezo wa kumnyemelea adui hadi ufuoni. Vile vile mashua hizi hutumika sana kupiga vita dhidi ya mihadharati baharini na hutumika kadhalika kutoa wanajeshi kutoka kwenye manuari hadi nchi kavu ama hadi ufuoni kwa kile tunachokiita beach landing. Mashua hizi, Mheshimiwa Rais, zina uwezo wa kubeba askari vile vile wakiwa wamejihami na zana zao za kivita. Zinaenda mwendo wa kasi 40 knots, sawa sawa na kilomita 81.7 mwendo wa nchi kavu kwa jisaa moja. Inayofuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, kama alivyofahamisha mwenzangu Mwandawiro, ni manuari Kenya Navy Ship Jasiri, lakini nampisha vile vile aweze kutoa tena tahadhari ili watu wasije wakaogopa. Kwako Mwandawiro.
Tutulie wananchi pahali upande ule mwingine, kwa heshima tutulie, tutawapa nafasi na tutawatangazia wakati wa kuingia uwanjani. Kwa heshima tumetulia, tuendelee kutulia.
Asante sana Peter Wanjohi. Wananchi tutulie tafadhali, kama vile mlivyofahamishwa, na kwa heshima tusimame tafadhali kwa ajili ya mizinga 21 kwa heshima ya rais wetu na amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya. Tuwe watulivu tafadhali.
Naam, asante sana mwenzangu Mwandawiro. Mheshimiwa Rais, manuari ambayo itapita mbele yako hivi punde, ambayo ndio itakayopiga mizinga 21, inajulikana kama Kenya Navy Ship Jasiri. Afisa mkuu katika manuari hii Luteni Kanali Collins Owino anasaidiana na Major Oscar Omahe. Nahodha ama coxswain ni Warrant Officer 1 Adan Musa. Manuari hii iliwasili hapa nchini na kuanza shughuli zake za baharini mwaka 2012. Inaenda mwendo wa kasi baharini 28 knots. 28 knots ni sawa na kilomita 51 kwa jisaji moja. Angalia jinsi ya ujasiri wake, inapiga mizinga ile bila kuyumbayumba wala kulala yombo. Inapiga mizinga mirefu, mizinga kutisha bila kutingisika. Kenya Navy Ship Jasiri. Naam, hali kadhalika kama alivyofahamisha kwamba onyesho hili mbali na kuwa kiongozi wa taifa na kagua manuari, vile vile huwa inampa onyo adui wetu ili kufahamisha kwamba sisi wanamaji wa Kenya tuko ngangari kinoma masaa 24 na siku 7. Naam, angalia, inazidi kujithibiti, haitetemeki, haiyumbi yumbi wala hailali yombo, mbali na mizinga mikali ambayo inairusha manuari Kenya Navy Ship Jasiri. Naam, kwa heshima tunaweza kuketi. Naam, nafahamishwa kwamba imekamilika mizinga 21 hivi sasa. Inayopita mbele yako Mheshimiwa Rais ni manuari Kenya Navy Ship Shujaa. Commanding Officer Major Hesbon Mugane anasaidiana na Captain Joel Mochanga, Coxswain Warrant Officer 2 Ahmed Buse. Iliwasili hapa nchini mwaka 1997 na kuanza kazi yake ulinzi baharini. Inaenda mwendo wa kasi baharini 22 knots. 22 knots ni sawa sawa na kilomita 40.7 mwendo wa nchi kavu.
Naam, Mheshimiwa Rais, manuari inayofuata ndio meli ya kipekee inayoongozwa na afisa mwanamke. Manuari inayopita ni meli ya kipekee inayoongozwa na afisa mwanamke, ikiwa siku ya Jumapili tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka wa 2019, Commanding Officer Major Faith Hariri Magane anapitisha manuari mbele ya kiongozi wa taifa, mwanamke wa kwanza kabisa, first ever female commanding officer. Anasaidiana na Captain Emmanuel Etot, Coxswain Warrant Officer 2 Gobe Dashe. Iliwasili hapa nchini manuari hii mwaka 1997 na kuanza kazi ya ulinzi wa bahari hii. Inakimbia mwendo wa 22 knots, 22 knots ni sawa na kilomita 40 kwa jisaji moja mwendo wa barabarani. Hivi sasa Mheshimiwa Rais, inafuatia meli hii manuari Kenya Navy Ship Umoja, Commanding Officer Major Paul Kariuki, 2IC Captain Salome Mwikali ni mama wa kwanza vile vile kuwa msaidizi katika manuari. Captain Salome Mwikali, Coxswain Warrant Officer 2 Justus Mwini iliwasili hapa nchini mwaka 1987. Manuari hii Kenya Navy Ship Umoja tunaitegemea sana katika ulinzi wa bahari hii. Inakimbia mwendo wa kasi 35 knots ambapo ni sawa na kilomita 64.75 mwendo wa barabarani. Mheshimiwa Rais, hivi sasa inayopita mbele yetu ni Kenya Coast Guard Service Ship Doria. Manuari inajulikana kama Doria, ambapo inafanya kazi kupambana na magaidi baharini masaa 24. Commanding Officer Major Jafet Mayaka, 2IC Captain Adam Mwenda, Coxswain na Other Warrant Officer 2 Hassan Mini. Iliwasili hapa nchini mwaka 2018, inaenda mwendo wa kasi 35 knots ambapo ni sawa sawa na kilomita 64. Inapita hivi sasa manuari RV Mtafiti, Research Vessel Mtafiti, ambayo inafanya utafiti wa mambo mengi sana chini ya bahari. Commanding Officer Major Abel Morimi anasaidiana na Captain Abdrazak Alio, Warrant Officer 2 John Kimani Coxswain. Iliwasili hapa nchini mwaka 2014. Inaenda mwendo wa kasi baharini 14 knots, ni sawa sawa na kilomita 25.90 mwendo wa barabarani. Namalizia na kauli mbiu ya wanamaji wa Kenya wakisema kwamba on time, on target, never quit. Basi Mheshimiwa Rais, nampisha mwenzangu Gibson Mwandawiro.
Kikundi cha kwanza cha ndege hizi ni aina ya Grob, Mheshimiwa Rais, ikiwa ndege hizi hutumika kuweza kuwapa mafunzo marubani wetu kiwango cha msingi, kwa Kiingereza basic trainer, ndege aina ya Grob. Kikundi cha pili, Mheshimiwa Rais, ni ndege za uchukuzi, ndege aina ya Y-12. Hizi zikiwa zinatumika kuwasafirisha wanajeshi wetu kutoka sehemu moja hadi nyingine, na hali kadhalika abiria mashuhuri, zikiwa miguu yao kila wakati huwa ipo nje, ndege aina ya Y-12. Kikundi cha ndege aina ya Dash 8 ikisindikizwa na ndege aina ya Tucano ikionyesha moshi mweupe angani ya kwamba hadi kufikia hivi sasa anga letu liko salama, kama vile kauli mbiu ya jeshi letu la wanahewa wanavyosema tuko imara. Ndege zetu za kivita, ndege aina ya F5 zikipita kwa umaridadi kabisa, ikiwa ndege hizi zina uwezo wa kuruka kwa kasi sana, lakini siku ya leo kwa ajili ya sherehe hizi basi zitapita kwa utaratibu. Inafuatwa na ndege aina ya helicopter, ndege aina ya MI 171E inayobeba bango hapo linalosema tuko imara angani. Ndege aina ya MI 171E, ndege iliyo na uwezo wa kutua mahali popote.
hasa kusafirisha wanajeshi wetu na hali kadhalika abiria mashuhuri. Nafuatwa hivi sasa Mheshimiwa Rais na ndege aina ya Yui, ikiwa ndege hizi pia inaweza kuwasafirisha wanajeshi wetu na hali kadhalika pia zinatumika kwa mashambulizi. Ndege aina ya Yui ikipita kwa utaratibu kabisa, ikifuatwa na ndege aina ya Fennec, ikiwa hizi ni ndege za mashambulizi zilizo na uwezo wa kukimbia kwa kasi sana na hali kadhalika kuruka kwa chini zaidi kima cha miti. Ndege aina ya Fennec inafuatwa na ndege aina ya Cobra. Mheshimiwa Rais, ndege hizi ukiweza kutazama sura yao inatisha. Ndege aina ya Cobra zikiwa ni ndege za mashambulizi zilizo na uwezo wa kubeba makombora mbalimbali, ikiwa ni kuhakikisha kwamba anga letu liko salama. Zinageuka Mheshimiwa Rais kukupatia salute, heshima kama amiri jeshi mkuu wa majeshi. Hebu angalia, tazama, inainamisha kichwa na kusema tuko imara. Ndege aina Cobra ikiongozwa na Meja Lagat ikiondoka baada ya kuweza kutoa heshima kwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya. Na pia ndege hizi uwezo wa kutua popote pale. Kutukamilishia tamasha hizi, Mheshimiwa Rais, ni ndege aina ya Puma ikiwa na bango linalosema God bless Kenya. Tuwapigie makofi tafadhali, ikisindikizwa na ndege aina ya MD500 Hughes ya jeshi letu la nchi kavu. Basi huo ndio utakaokuwa mwisho wa tamasha zote za kijeshi kwa pamoja, nikiwashukuru wote ambao waliweza kufanikisha gwaride na hali kadhalika tamasha zote kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na mashua na meli na manuari na hali kadhalika ndege zetu.